Basi leo nataka tu niseme neno moja katika kitabu cha Yeremia 29 na mstari wa 11. Biblia inasema, ninajua mipango ninayokuwazia, asema Bwana wa majeshi. Sio mipango ya uharibifu, ni mpango wa kukupa amani na matumaini kwa siku zijazo. Kwa hii dunia wakati mwingi kuna mipango mingi. Ukiangalia mbele unaweza vunjika moyo. Lakini sisi kama Wakristo tunajua Mungu ana mpango mzuri na sisi. Kitu cha kwanza, mpango yake si ya kutuharibu. Dhambi inaharibu mwanadamu. Lakini mpango wa Mungu, hata dhambi ikituharibu, Mungu anatusamehe na anatupa tumaini la uzima wa milele. Mpango wake si wa kuharibu. Kitu cha pili, mpango wake ni wa kutupa amani. Na kitu cha tatu, mpango wa Bwana ni kutupa matumaini. Matumaini ya uokovu, matumaini ya uponyaji na matumaini ya ushindi. Mungu wa amani awabariki na asanteni kwa kunikaribisha, na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki mzee wa nyumba hii, bariki pia na mama, hata na watoto na wajukuu wao. Wasaidie na kuongoza ukikutana na mahitaji yao. Na acha baraka, amani na ushindi yako iwe juu yao. Wasaidie na kuongoza kwa kila jambo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen.